Asalamu alaikum. Haijatosha, nasema asalamu alaikum. Asante. Nipende tu kushukuru kwa nafasi niliyopewa ya kuwepo katika iftar ya jioni ya leo, ambayo imenisaidia au imefaidika kukutana na ndugu zangu ambao hatujaonana siku nyingi. Lakini niseme kwamba nitangulize kushukuru uongozi wa wilaya ya Nyamagana, Mheshimiwa Amina Makilagi mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mstahiki Meya Constantine Sima waliowaza jambo hili kutukusanya pamoja hivi. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Nasema tena Mungu awabariki sana. Na penda kushukuru pia mliokubali kuitika wito, maana mwaliko ni jambo moja, kuitika kuja ni jambo jingine, ni heshima. Tumeheshimu wito, tumekuja, lakini tunapenyeza ujumbe ambao tunao vifuani mwetu. Mimi niseme tu umoja huu ninaomba uendelee. Umoja huu uendelee. Kutuita sisi wa Kristo kuwepo katika iftari ya jioni ya leo, heshima kubwa. Na hii nafikisha ujumbe kwa wenzangu, tukiwaita wakati wa Pasaka na Christmas, ninaomba mje. Hamjaitika, nasema naomba mje. Tutawaita pia mje. Inadumisha umoja wetu, na ili jambo ni adimu kabisa. Kama ungetaka kujua, kwa mimi mtafiti, nchi zingine, nchi zetu, majirani zetu, nadiriki kusema hata inaweza kuwa Afrika nzima, sina utafiti wa kutosha. Kinachowatesa ni umoja kama huu. Hawana. Vitu vinavyotesa sana ni dini zikiwa hazielewani, migogoro ya kidini. Sisi tumeshasahau muda mrefu na haitatokea. Nitegemea takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Wacha nijipigie mwenyewe kwa sababu hili jambo kubwa namna hii mnanyamazaje Waislamu? Amani ni ajenda yenu ya kudumu, si ndio? Hiyo salamu, Allahu Akbar. Hiyo salamu yenyewe inajitosheleza, inasema amani kabisa. Unamtakia mtu amani. Na Sheikh Kabeka alishanifundisha, mtu akija kwako analeta mambo yake tu, anakueleza eleza tu, kama hajakutakia amani nyamaza au achana naye. Kwa hiyo amani ni ajenda yenu ya muhimu. Wakristo, amani ni ajenda yetu pia, maana Yesu Kristo tunamwita mfalme wa amani. Kwa hiyo ili jambo liendelee, linadumisha amani yetu na mshikamano wetu. Na katika vita hii tulionayo, niondoke sasa nimwachie mwingine. Naomba tuendelee kushirikiana kupambana na hii vita dhidi ya ushoga na hizi ndoa za jinsia moja. Hakuna kitabu cha dini kinaunga mkono upumbavu kama huo. Allahu Akbar. Rudia tena, hawajaitika.
Allahu Akbar.
Hakuna kitabu cha dini yoyote hata cha wapagani hakiwezi kuunga mkono upumbavu huo, kwa sababu jambo hili litaamuliwa na kitu kinachoitwa historia. Kumbuka, historia sio hadithi. Maanake historia ni kitu kilitendeka. Hii ni history, sio story. Kwamba uumbaji wa Mungu alivyoumba, aliumba mwanamke na mwanamume. Mwanamke na mwanaume. Na akasema alipokwisha kumuumba mwanaume, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Historia inaonyesha hivyo. Mungu hajasahau kusema kwamba Adamu alipopewa usingizi, amtoe usingizini akute kuna bouncer mmoja pembeni pale. Naona, lakini akamwekea mrembo. Akamwekea mrembo kumuondolea stress, kumuondolea mawazo mabaya, kumuondolea uchofu. Na sisi wanaume tunajua hilo, na wamama niwape ujumbe huo.
Tabasamu yako mama ni dawa kwa mmeo kabisa, nakwambia. Tunakuja tumechoka kwenye mambo ya dunia hii, lakini ikifika mama ananitabasamia, uchovu naisha. Sasa libounce linakutabasamia ili iweje? Piga tena hiyo. Umeona bwana, mabounce haiwezekani. Hili jambo lilikotokea najua sio Tanzania. Tanzania hatuna mila na desturi hizo, hatuna kabisa. Ni mambo ya kigeni yametoka huko yalikotoka, lakini kwa umoja wetu najua tutashinda, tutashinda kabisa, kwa sababu wao ni wachache kabisa. Ni swala la kila upande kusimama kwenye zamu zao tu. Serikali tuunge mkono, isimamie sheria, sheria ichukue mkondo, wote watakaokusanywa adhabu ya kutosha itolewe kuwa onyo kwa wengine. Na hao watu ni rahisi hata bila kufanya utafiti kuwapata tu. Wamevaa hereni masikioni, wanatembea wanayumbisha kakiuno kale, Unaona, wengine wamesuka nywele, ni rahisi kuwakusanya tu. Alafu sheria ichukue mkondo, serikali tusaidie kuwapa adhabu ya juu kabisa. Sio adhabu kifungo au faini. Faini na kifungo pamoja, tena kifungo cha nguvu. Na kama sheria imelegea legea, na mimi nashukuru bunge naona limepamba moto, limesema watarekebisha sheria iwe kali zaidi. Na sisi viongozi wa dini tuendelee kuongea katika nyumba zetu za ibada, lakini ombi langu nalitoa kwa serikali yangu tukufu, serikali yangu sikivu, Mheshimiwa Anna Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, ataniwakilisha huko mbele ili wazo kwamba viongozi wa dini watuandalie mihadhara. Watuandalie mihadhara, na sio lazima tuandalie sisi maalumu sisi hivi. Katika ziara yake Mheshimiwa mkuu wa wilaya anakwenda kuhimiza madawati au chanjo, lakini anambeba Sheikh Mauba, anambeba Dr. Mutash. Mama, utahimiza chanjo kwa dakika zako 30, Mauba mpe dakika 15, mimi nipe 30. Tunabadili hali ya hewa kabisa kabisa kabisa. Wala msiwaze kwamba itakuwa gharama sijui nini. Kwenye ziara yako humo humo tunajifiti humo humo. Sasa ujumbe wangu ni kwamba hata mkuu wa mkoa akiondoka atuchukue kama anavyokwenda kuhimiza madawati, akamchukua afisa wa uhamiaji, akamchukua daktari wa mkoa, anajua kuna mambo yao humo. Ehe. Unaona, na sisi ni watu wa muhimu kuchukuliwa hivyo, lakini nitangulie kushukuru serikali zetu, serikali yetu, wilaya na mkoa hawajatutupa. Sisemi kwamba tumetupa, tuko pamoja vizuri sana, lakini katika ajenda hii msituache. Tumewasaidia kwenye chanjo, tumefanikiwa. Tumesaidia kwenye sensa, tumefanikiwa. Na operation nyingi tunafanikisha viongozi wa dini kabisa. Ni kwa sababu sisi ndio tuna watu kwenye nyumba za ibada. Sisi tuna nguvu. Sione hivi nimevaa kakoti koti hivi, nimekuwa mwepesi hivi. Nikitokea kwa watu wangu wanasema baba mchungaji, baba mchungaji, heshima. Na wanasubiri nitoe tamko. Nikisema kaa chini wote, piga magoti, hey, wote, simama juu wote. Kwa hiyo tunasikilizwa, tunaheshimiwa, tunaogopwa. Tukichukua maagizo ya serikali kuwapelekea, yanatekelezwa haraka iwezekanavyo. Viongozi wa dini, naenda kukaa niwaachie neno hili kwamba tusisubiri maagizo ya mkuu wa wilaya na maagizo ya mkuu wa mkoa. Tuwe wepesi na tuwe watu wa kuangalia sana maagizo ya serikali. Tuwe wepesi wa kuangalia TV, kusikiliza maredio. Tunaagizwa nini? Taifa linaagizwa na rais, naagizwa na waziri mkuu, makamu wa rais. Usisubiri kuitwa kupewa maagizo na mkuu wa mkoa. Pale uliposikilia misungwi ndio unaondoka moja kwa moja kutekeleza. Mungu awabariki sana ndugu zangu wa baba na wa mama, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mstahiki meya, waheshimiwa waandishi wa habari, mara nyingi tunawasahau kuwashukuru. Mungu awabariki sana, niwatakie usiku mwema.